Sandaland ni kijana mdogo aliyetoka Kigoma kuja Dar es Salaam kujaribu bahati yake ya maisha. Maana kila nchi duniani ina mji mkubwa ambao watu wote huwa hutamani kwenda kujaribu maisha, wakiamini watapata utajiri wa fasta, kwa sababu katika mji mkubwa wote ule duniani mzunguko wa hela uko juu sana. Na alicheza karata zake vizuri, amejipata. Hajajipata sana, ila kwa kiasi fulani ukilinganisha na vijana wa rika letu sisi, kashatuacha, yani amejipata, lakini hayuko kwenye level ya elite. Yani duniani kuna makundi matano ya watu tuseme. Kuna elite ambao ndo globalist, alafu kuna agent wa elite ambao ndo kama Sandaland, alafu kuna high income earners, yani watu walioajiriwa wanalipwa mishahara mikubwa, alafu kuna middle income kama walimu, matrafiki, mapolisi hao, au tunawaita middle income earners, alafu kuna maskini ambao ndo sisi. Sasa Sandaland yuko katika level ambayo akijitambua vizuri anaweza akajiingiza kwenye kundi la elite kama kina Mo na Bakhresa, au ni maelite. Ndivyo mfumo wa dunia ulivyo kwa hizi nchi ambazo ziko chini ya Ulaya na Marekani, yani the western controlled countries. Sasa Sandaland ana kila sababu ya kuingia kwenye hili kundi la kina Mo na Bakhresa kama atajitambua. Kivipi? Sandaland amepewa nembo ya Simba kibiashara aitumie kama ilivyo GSM. Sasa kuna kitu kimetokea, kama unavyojua Simba na Yanga ndio nchi ya Tanzania. Unaposema Simba Yanga, yani ni sawasawa na Tanzania. Ndio mfumo wetu wa maisha tulivyo structure sisi wa Tanzania. Hilo halina argument hapa. Sasa unavyopewa nembo ya Simba au Yanga, automatically umepewa nusu ya Watanzania ufanye nao biashara. Automatically wako mezani wanakusubiri wewe, hawaendi kwa mtu mwingine, wanakusubiri wewe. Sasa usichokijua, ukipewa nembo ya Simba au Yanga, hawa watu uliopewa ni waaminifu kuliko sijui nisemeje. In short ni wapumbavu, kwa sababu ndivyo tulivyotengenezwa. Mpumbavu ni mtu asiyeelimika kwenye jambo lake analoliamini. Ndio maana mpumbavu sio tusi. Yeah. Mtu asije kasirika hapa akaniambia nimewatukana. No. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa Simba na Yanga ni wapumbavu by nature, kwa sababu huwezi mchomoa anachokiamini. Na usipokuwa mpumbavu wa Simba au Yanga, wewe utakuwa ni mkabila, mtu you support this tribalism. Ndivyo ilivyo nchini kwetu. Sasa ukishapewa Simba au Yanga, hawa watu ni waaminifu, yani hey, sijui nitoe mfano gani. Sasa issue ya Sandaland kufile kwamba amechafuliwa na msemaji wa Yanga, yani wa upande wa pili ya simu wake niseme, ni kwamba Sandaland hajui kilichofanyika. Simba na Yanga wanavyochafuana, naturally wana promote to each other, wanajipromote mambo yao. Hicho kitu nadhani Sandaland hajapewa elimu hiyo, kwa sababu he is young boy na Mo hiyo elimu anayo, kwa sababu kabla wewe Sandaland hujalia kuchafuliwa ulivyochafuliwa, hakuna mtu amechafuliwa hapa katikati kama Mo Dewji na wanachama sijui wa Simba sijui wa Yanga wherever, wanajuana wenyewe. Mo kasema maneno yote unayojua wewe mabaya. Mimi naishi kwenye internet, lakini kwa sababu Mo ni highly westernized, Mo kalelewa sana Kimarekani, Mo anajua utajiri ni ushenzi. Mo anajua hiyo elimu. Utajiri sio smart, utajiri sio unachokiwaza wewe bana Sandaland. Utajiri tena especially ukishapewa Simba au Yanga ndo kabisa uhitaji stress hata kujipromote. Sasa Mo Dewji yeye kwa sababu kakashaka Marekani, maneno yote ambayo alikuwa anachafuliwa yeye, alikuwa anajua anapewa mileage, alikuwa anatangazwa. Nitakupa mfano mmoja bwana Sandaland. Mabrandi ambassador wakubwa Marekani ni watu wenye sifa mbaya sana kwa jamii. Sijui kwa nini. Mfano ni mtu kama Kim Kardashian. Analipwa pesa nyingi sana za ubrand ambassador na ni mchafu kweli kweli. Ingia kwenye xvideo.com, XNNX, yani mapicha machafu ya Kim yapo, lakini she is being paid pesa ya kishetani. Kwa maneno mengine, utajiri ni ushenzi. Sasa bwana Sanda analia kwamba brand yake imechafuliwa na mtu wa Yanga. Nataka nikusaidie bwana Sandaland, najua hii hujui. Alichokifanya msemaji wa Yanga usichokijua bwana Sandaland, Ni kumpiga teke chura, unamrahisishia safari yake. Na hii imekuwa kwa muda mrefu katika historia ya nchi hii, namna ya kuchezea vichwa vya Watanzania, namna ya kupromote vitu vyao hawa Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga ndio nchi ya Tanzania. Kwa sababu naamini Sandaland hana elimu hii, ndio maana akarush kwenda kufungua kesi. By the way, nimeona na GSM ame-neutralize na kufungua the same case, sababu GSM najua ana elimu kuliko Sandaland ya jinsi dunia inavyokwenda. Sandaland hajui dunia inavyokwenda. GSM mwenyewe hajaingia kwenye elite group, lakini yuko kwenye step moja kuingia kwenye elite group, kwa sababu tayari kashaipata Yanga, tayari ni mtaji mkubwa sana wa kumuingiza kwenye elite group. GSM, you are not yet in elite group, you are still the agent of elite, but una muda, bado kidogo tu unaingia kwenye elite, kwa sababu tayari una Yanga, kwa sababu itakupush. Unajua elite, moja ya sifa kubwa ya elite ni kwamba ni watu wangapi unawa control, how many people are you serving naturally more. Na hata kwenye ile interview yake ya kuelezea jinsi alivyotekwa aliweka wazi ana milioni 35 watu. Yeye alimention ile ni sentence kwa Mo ni big credit, na watu wasiojua historia ya Mo kuipata Simba ilikuwa sio nyepesi, ilikuwa ni vita kali kati ya Mo na Bakhresa. Hiyo interview ameifanya Julio, kocha wa zamani wa Simba. Hiyo interview ipo kwenye internet, itafute. Elite ni vita, kwa sababu wanajuana kwamba this guy akipata hichi lazima ataniacha sana. Mpinzani mkubwa wa Mo kuipata Simba alikuwa ni Bakhresa, iko wazi, inajulikana, na mpaka leo na kesho Mo anajua adui yake mkubwa kwenye kuimiliki Simba ni Bakhresa. Sasa GSM yeye ana bahati. GSM ni kama ule methali ya Waswahili wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. GSM alikuwa kama kunguru, kwamba wakati Manji vita yake ilikuwa na marehemu Mengi, wote ni marehemu Manji na Mengi na Manji wote ni marehemu sasa hivi, ndo walitaka Yanga. Kuna huku Manji akaimiliki Yanga, sijui ikatokea la kutokea kipindi cha Magu akapoteza, akajimix na siasa, siasa na michezo tena, bora angeshika kimoja. Basically Manji alikuwa na tamaa iliyopitiliza umiliki Yanga, bado kwenye siasa buda, that was very dangerous. Yeah, ndio hivyo akapoteza vyote. Sasa GSM amekuja kuichukua Yanga kirahisi kama kuokota dodo chini ya mwembe limedondoka lenyewe. Sasa angalia jinsi hii Yanga inavyompeleka kwenye elite group. Amelaunch biashara yake ya vinywaji. Nataka nikuhakikishie, hii ni research certified. Katika soko la Dar es Salaam kwa beverage za GSM anashika namba 3 kwa mauzo, yani most selling beverage in Dar es Salaam market. GSM is number 3. Mimi nakuhakikishia. Huyu GSM kaleta vinywaji vyake, kakuta kuna watu wana miaka 10 kwenye soko, lakini hawaendi popote, hawana mauzo anayoyapata yeye kwa siku. Unafikiri ni kitu gani kimempa hiyo mileage? Yanga, kama sio Yanga huyu angefungua haya mabiashara anafanya, nani angenunua, nani angejua? Kitu nachokuambia hawa Simba na Yanga ni wapumbavu iko hivi. Sasa hivi mtu akienda dukani amevaa jezi ya Yanga, anauliza tu nipe maji yetu, anapewa maji ya GSM. The same tu mtu wa Simba akienda dukani kununua maji, anasema nipe maji yetu, anapewa maji yenye nembo ya Mo. Kwa hiyo bwana Sandaland kumshtaki msemaji wa Yanga eti ameichafua brand yako ya Sandaland, ambapo wewe Sandaland unaitumikia Simba, ni kwamba hujui kinachochezeka, ni kwamba you are being promoted, wewe una be promoted pasipo kujijua. Shida ya wewe bwana Sandaland, wewe ni mtu wa bara, na Simba na Yanga kiasilia ni za watu wa pwani, na watu wa pwani wana staili yao ya kuongea, wewe huwezi kuijua, hata mimi mwenyewe sijui. Unajua sisi watu wa bara tuna kile Kiswahili tulichofundishwa kwa viboko na vya Nyerere, ili kuwa ile lugha ya ukabila, kwa sababu sisi lugha ya Kiswahili tumefundishwa kwa viboko ili tusahau lugha zetu za kiukabila. Sasa Waswahili, watu wa pwani wana lugha yao, yani wanaweza kukuteta umekaa hapo wakakuongea, yani huwezi kuelewa hata single sentence, na wanaongea Kiswahili. Yes, wana style yao ya ajabu. So bwana Sandaland, you were being promoted pasipo kujijua. Shida ni kwamba wewe ni mtu wa bara ambao tumelelewa kwamba heshima ni bora kuliko mali, na hiyo kitu basically ni mila ya Watanzania. Tunapenda sana heshima.
kuliko hata mali. Ndivyo Nyerere alivyotulelea, kwa sababu natural si Watanzania si tuna mali bana, ya nini kujidhalilisha? Lakini dunia imegeuka bana Sandaland, pesa iko kwenye ushenzi. Kwa kama unataka pepo na pepo, manake hutaki utajiri, achana na Simba na Yanga. Simba na Yanga ni pesa duniani, ni dunia. Kama unataka utajiri kama wakina Mo na kina GSM, ukubali kutukana na kudhalilishwa. Huko ndiko big money imejaa. Matajiri wote unaojua wewe wana maskendo ya ajabu. So be ready. Yaani machafu yote unayojua wewe duniani ya kupate wewe kama unataka utajiri. Huo ndio ushauri wangu. Simba na Yanga ni nembo isiyotikisika. Leo hii mimi nikisainiwa mkataba wa kukabidhiwa nembo ya timu kati ya Simba au Yanga, yaani kile kitendo cha kupiga saini na muhuri nganga, mimi ni bilionea natural. Mi biashara najua, unajua makabila mengine tunafundishwa biashara kama vile wote tutakuwa wafanya biashara. Makabila mengine ya kijinga sana. Biashara sio mtaji physical money. Biashara ni how many people do you have on your hand you gonna serve. Una wateja kiasi gani? Pesa ziko benki zinahitaji mchanganuo upewe. Kwa hiyo bana Sanda, mimi nahisi wewe hujapata watu wa kukushauri vizuri, na unatakiwa utafute wasomi. Wasomi ni marobot unajua, watumikia watu kama nyinyi ambao mna mawazo na ujasiri wa kupambana. So usiogope kuajiri wasomi waliokuzidi wewe elimu, wakushauri jinsi dunia inavyokwenda. Msomi hawezi kukuzidi wewe. Tofauti ya msomi na mfanyabiashara mkubwa ni kwamba msomi hawezi kucheza kitu kinaitwa kamari katika, sababu wafanyabiashara wote ni wacheza kamari. Neno la kijasiriamali linalotumika kwa wafanyabiashara ni risk taking. Maana risk taking ni mcheza kamari. Moja ya risk taking ambaye huwa anapenda kujifunza kwake ni Bakhresa, alivyoingia kwenye biashara ya vingamuzi. He was the last man in this country, alikuwa ni mtu wa mwisho na sasa hivi anaongoza. Alifanikiwaje? Aligusa hisia za Watanzania. Boom! Bana Sandaland, nembo ya Simba ni hisia za nusu ya population ya Watanzania, na hiyo population inakuwa. Hujachafuliwa brother, wewe sema tu hujapata mtu wa kukuelimisha kilichofanyika. Hivyo hivyo kwa GSM anajua hilo. Kapewa Yanga tayari ana maji na atafyatua mavitu kibao. Yaani mimi mtu akinipa Simba au Yanga, I'm billionaire real quick and in 10 years ni trillionaire. I know, mimi biashara naijua, japokuwa sifanyi biashara, ila biashara naijua. Msingi namba 1 ya biashara ukitaka kuwa kama akina Mo, kina Bakhresa ni ushenzi. By the way, mimi nataka pepo jamani, mimi sitaki utajiri kama wakina Mo, wakina Bakhresa. Mimi nataka pepo. Nimeona nimsaidie bwana ndugu yangu wa bara bwana Sandaland, kilichofanyika sio uhasama. Ndio maana GSM anakusaidia kuneutralize kwamba brother, mbona una paniki? Mambo yaendagi hivyo. Yaani kama anachokifanya bwana GSM anakunongoneza usije ukawaamsha hao mandezi wanaowachangieni nyie hela. So bwana Sanda, amka. Kilichofanyika sio uhasama. Simba na Yanga ni makabila yasiyopigana, ni makabila yaliyotengenezwa kuwa makabila mengine. Elewa hilo. Alafu unapokuwa na Simba au Yanga ni wateja waaminifu kuliko mteja wa shabiki wa Yanga alialia akienda dukani kutafuta maji akikosa GSM, maji ya GSM, akakuta maji ya Mo hanunui. Anaenda dukani kwingine atafute maji ya sijui Kilimanjaro sijui nini, unajua maji mengine huko, lakini hata nunua maji ya Mo. Yaani na rafiki yangu huyu alikuwa na roho ya ajabu, yaani aende dukani akute maji ya tofauti na ya Mo au hatoi hela yake. So ndugu yangu mtu wa bara mwenzangu, nimeona nikusaidie hilo. Nadhani hujajua jinsi gani pwani wanavyoendesha maisha yao. Pwani, characteristic kubwa ya maisha ya pwani ni utani mwingi. Sisi unajua utani uliletwa kwa nguvu na Nyerere ili kutengeneza ile friendship mode rather than animosity au enmity mode. Yaani Nyerere alikuwa na akili nyingi sana. Kwa hiyo utani ni ile friendship mode. Ndio ya, kwa hiyo Simba na Yanga wako kwenye ile friendship mode. Sasa hawa watu wawili wanaozimiliki hizi timu wananyonya pesa kibao, wanatengeneza hela nyingi sana. So bana Sanda, usipanic. Hizo ndio mila na desturi za watu wa pwani katika kupromote mambo yao kwa kupitia Simba na Yanga. Simba na Yanga inaweza ika neutralize issue yoyote ya kitaifa. Unakumbuka issue ya Nape Nnauye? Sintaka ni sawa, ile ilikuwa ni bomb, the most dangerous nuclear bomb to our country.
Kwamba CCM haishindi kwa kura za kawaida, wana system yao ya kushinda. Alafu Magoma anakuambia Engineer Hersi sio kiongozi halali wa Yanga. Watu wanaacha kumsikiliza Nape, wako na bwana Magoma. Can you measure hiyo? Haikupi picha ni the degree of ignorance we have in Simba and Yanga, bro. Kile ule upumbavu tulioujazwa. Basically mimi naupenda sana upumbavu, niwe mwazi, sababu nikiangalia nchi za wenzetu, nchi kama Sudan, siasa ndo imeharibu ile nchi. Wakenya ni kama meli ambayo inatoboka inazama kidogo kidogo. Msipoiziba hilo tundu linaloingiza maji katika meli yenu nyie wa Kenya, mtaelekea kwa kina Sudan. Ile Sudan unaifananisha na ghorofa refu lililojengwa katika msingi mbovu. So Kenyans, Sudani, you have to learn from Sudanese what's happening in Sudan. Sudan ilikuwa ni nchi kubwa inajiweza, kadri siku zinaenda inakatika katika tu, na ndo kitu globalist. Globalist wanapenda nchi ambayo haina utulivu. So Kenyans, jifunze kwa kina Sudan. So Bana Sanda, advice yangu ndo hiyo kwako bwana.